Nina mambo kadha wa kadha ya kusema na dunia, lakini nasikia nguvu zinanitoka. Sasa hazinitoki kwa sababu kuna watu wanaenda wanapona, kwamba nguvu zinanitoka sio kwa sababu watu wanapona, ila nguvu zinanitoka kwa sababu muda umepita, muda umepita. Kwa hiyo unalazimika kurudi nyuma, kukaa jangwani na kuzuia safari ya kuingia Kanaani ili uwafungulie watu walioko duniani Torati, waweze kuisikia Torati. Bwana Yesu asifiwe. Hali hii ninavyosikia kulemewa kwa sababu ya muda kupita, hali hii ndiyo ambayo Yesu akasema mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Ndio hali hii. Hali hii ndio ambayo Yesu alisema wanawali watano wapumbavu na watano wenye busara. Ni hali hii, wala sio vinginevyo. Wale watano walikuwa kwenye msafara pamoja na wale wengine. Kwa hiyo walikuwa wamejua wamekamilisha kila kitu kwenye package yao. Walipofika mafuta yanahitajika, hawakuwa nayo. Ikabidi wachukue muda wa ziada ambao muda huo haukuwa wao, wakauchukua. Na wakati wanauchukua ule muda, wenyewe wakajua wanauchukua bure. Ngoja nirudie. Wale wanawali watano ambao ni hali kama hii ninayoisikia, yalipohitajika mafuta ya ziada hawakuwa nayo. Wakauona muda upo wa kwenda kununua, wakauchukua huo muda, wakaondoka nao, wakautumia huo muda kununua mafuta, wakidhani ya kwamba ule muda ulikuwa hauna matumizi, hauna mwenye nao. Kwa hiyo wakauchukua ule muda wakautumia isivyo haki. Hawakujua kama muda ule ni muda unatakiwa kulipiwa gharama. Hiki kinachozungumza, kuna mzigo nimebeba. Huu mzigo hauna wapokeaji, hauna watu wa kuupokea, kwa hiyo unanilemea. Sasa niko pale kwa wanawali watano, wakauchukua muda, wakauona unatosha ule muda, wakapata mafuta, wakayapata. Kwa hiyo wakajua kwa sababu mafuta tunayo, hakuna kilichopotea. Mafuta si yapo, hakuna kilichopotea. Sasa shida ikaja kwenye matumizi ya mafuta, maana matumizi ni lazima yalete faida kwa mtumiaji. Matumizi yoyote ni kwa ajili ya faida ya mtumiaji. Walipo apply mafuta kwenye matumizi, wakajikuta mafuta hayahitajiki. Unahitajika muda, sio? Umenielewa? Unahitajika muda. Kwa hiyo wakahitaji mlango ufunguliwe. Kumbe ule mlango ulitegemea muda, haukuhitajika mafuta tena hapo. Mafuta yalihitajika jana, ulipoenda kununua ndipo yalipohitajika. Wewe ulipoenda ulijua unaenda, kumbe pale unapoenda unatumia muda. Ule muda kazi yake ni kufungua mlango. Okay, niko kwenye muda na matumizi na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo unanielemea, nasikia kuchoka kwa sababu muda naohitaji kupakua mzigo walaji hawapo, na hata wakila hawajui matumizi ya hicho chakula walichokila, matumizi yake hawayajui. Acha nirudi hapa. Wale wanawali watano wakasema, Bwana tufungulie mlango. Hawakujua kwamba lile neno tufungulie mlango ni neno ambalo walishauriwa kabla hawajaja harusini, walishauriwa na wenzao watano, chukueni na mafuta ya ziada, tuliwashauri. Kwa hiyo usiseme tufungulie, kubali ushauri huku nyuma, huku kabla hujaja hapa. Nasema hivi, mafuta yalikuwa mzigo. Wakati wanawali watano wanakataa kuyachukua, wale 10 wote kiujumla wao waliitwa wanawali. Hawa walibeba taa na mafuta pamoja na mafuta ya ziada. Hawa wakaogopa kubeba mzigo, si umenielewa? Kwa hiyo ule mzigo ukaonekana hawawezi wa nini? Ule mzigo wa kazi gani? Beba pesa, pesa itanunua, lakini mzigo wa nini? Maneno yatolee mfano kidogo. Wakati Hezekia mfalme wa Yuda alipowakaribisha Wakaldayo kwenye nchi yake, wakaziona na hazina za Mungu zote, Wakaldayo wakaziona, maana alipona ugonjwa aliyokuwa anaumwa na yale majipu alipona. Alipowaonyesha Wakaldayo akamaliza kila kitu. Hakujua kwamba ule muda anaotumia kuonyesha Wakaldayo ni muda ambao watoto wake wakina Daniel au wakina Mishaeli ndio muda watakaopelekwa kwa hao kuwa watumwa. Hakujua. Walipotoka tu, nabii Isaya akaingia akasema, Bwana anasema hivi, kwa kuwa umetenda jambo hili wala hukuuliza kwa Bwana, umewakaribisha wale maadui wa Bwana, watu wa Ukaldayo na Babeli, kuwaonyesha hazina za Mungu. Sikiliza, siku zinakuja, sio wewe, wewe utakufa, ila wanao watabeba huu mzigo, watabeba watoto wako, watabeba, watapelekwa Babeli kutumikishwa, watatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Niko pale kwa wanawali mlangoni, niko pale mlangoni kwenye mafuta, matumizi na muda, mzigo, niko hapo. Sasa nisikilize kwa makini. Wakafika mlangoni, mlango haukuhitaji mafuta walioyapata kwa taabu, mlango ulihitaji. Waliposema hayatutoshi, maana yao ilikuwa ni shikeni njia muende kwao wauzao, maana wapo. Walipoenda wakawakuta, walikununua mafuta, wakaja wakakuta mlango umefungwa. Kwa hiyo mlango ulifungwa kuandama muda uliokuwa umewekwa, lakini mafuta yalipatikana, ila hayawezi kuwasha taa, maana hata ukiwasha taa Unataka kumwashia nani? Maana ulikuwa unawasha ili bwana harusi aje akute taa inawaka. Sasa unamwashia nani? Bwana harusi alishaondoka. Utakuwa na mafuta, utakuwa na taa, lakini hazina matumizi. Mlango umefungwa. Ni kweli mafuta unayo, lakini hayatumiki. Ni kweli utakuwa na muda, lakini huo muda hautumiki kufungua mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.